Mwenyekiti wa bodi ameweza kutoa taarifa hapa kwamba maadhimisho haya ni ya 22 na ambayo yamelenga kuhamasisha Watanzania wote kwa ujumla kutumia maziwa yaliyosindikwa kwa afya bora. Wataalamu wanasema kutumia maziwa yaliyosindikwa ni salama kiafya kuliko ambayo hayajasindikwa. Viwanda vilivyopo bado vinakosa maziwa ya kutosha kwa ajili ya kusindika kwenye viwanda hivyo. Kwa mbali na uhamasishaji uliofanyika mwaka jana hapa kwenye maadhimisho ya wiki ya maziwa, bado zipo changamoto za uzalishaji wa maziwa kutokana na kutokidhi mahitaji halisi ya viwanda hivyo, na hii ni kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya ng'ombe wa kiasili ambao uwezo wao wa kuzalisha maziwa ni mdogo ukilinganishwa na ng'ombe wa kisasa. Shughuli za maadhimisho haya tutagawa maziwa kwenye baadhi ya vituo maalum, vituo kama hivyo hospitali, vituo vya kulelea watoto yatima, lakini na hata humu ndani ya uwanja tutakuwa na hiyo hali ya kuweza kugawanya na kupewa maziwa.
Changamoto zipo, saa zingine wakati wa kiangazi maziwa yanaadimika, lakini pia kuna wakati tunapata tozo nyingi sana kutoka kwa serikali ambazo zinatufanya na sisi tushindwe kujiendesha vizuri. Kwamba serikali kwamba ijitahidi kupunguza baadhi ya tozo ili tuweze na sisi kuweza kununua maziwa mengi kutoka kwa wafugaji na kuweza kusindika kwa wingi zaidi.